Kumkaribisha Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Kibamba aweze kusema neno, kwa sababu tunaye mheshimiwa mbunge bingwa kabisa anayekubalika na watu. Mheshimiwa mbunge oye! Na watu wamemuitika mheshimiwa mbunge kuhakikisha kwamba tupo tayari kuhesabiwa na tupo tayari kumuunga mheshimiwa mbunge jitihada zake zote anazozifanya kuhakikisha jimbo la Kibamba linapata maendeleo pamoja na kata zake zote sita. Mheshimiwa mbunge safi! Mheshimiwa mbunge, kwa heshima na taadhima, karibu sasa uweze kuzungumza na wana Kibamba pia na wana Ubungo kwa ujumla, waweze kusikia nini dhumuni la jogging hii. Mheshimiwa mbunge Issa Jumanne Mtemvu, karibu sana, tupo tayari mheshimiwa mbunge kukusikiliza.
Analo jukumu kubwa sana la kuleta maendeleo kwenye nchi yetu, akiwa ni rais wetu wa awamu ya sita. Kazi anayoifanya sisi wasaidizi wake katika upande wa siasa kwenye majimbo tunajua anachokifanya. Lakini ni ukweli ndugu zangu, jambo la leo hili la sensa lina sababu kubwa sana ya kuizungumza na kuiletea hamasa katika wilaya yetu ya Ubungo. Wilaya hii ni mpya, makazi mengi ni mapya, wananchi wenyewe wa pande ya huku wengi wao wanaiona sensa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo katika kila hali sisi kama viongozi tunao wajibu wa kufikisha ujumbe wa sensa kwa watu wetu. Kwa hiyo sisi tukipata hapa basi ni twende katika maeneo yetu tuweze kueleza umuhimu na mipango na malengo ya sensa ya mwaka 2023. Wenzetu wa Uhuru Media na Channel 10 wametuambia hapa hii ni sensa ya saba. Sensa ya kwanza imeanza miaka ya 60, mwaka 67, nafikiri na sensa imekuwa ikienda kwa miaka 10 10. Hii ni sensa ya saba. Sensa ya sita ilikuwa imefanyika mwaka 2012, ilikuwa ina takriban ya watu milioni 44. Na matarajio katika sensa hii ambayo tunakwenda nayo mwaka huu tarehe 23 mwezi wa 8 2022, tunatarajia kuwa na watu wasiopungua milioni 64. Kwa hiyo utaweza kuona katika kipindi cha miaka 10 kuna ongezeko la watu wasiopungua milioni 20. Ni watu wengi sana. Sasa unaweza ukaona katika kila mwaka tunatenga bajeti. Mwaka 13, 2013 tumepanga bajeti, 2014, 15, mpaka juzi tumetoka kutenga bajeti ya mwaka 2022, 23. Lakini naweza nikawaambia kila mwaka tunafanya hivyo tukiwa hatuna idadi kamili ya watu. Tunaenda na maoteo ya ongezeko ya takriban asilimia 5.1 hivi ya ongezeko kwa kila mwaka ili tufikie maoteo ya idadi ya watu kwa kila mwaka yanaongezeka. Kwa hiyo umuhimu wa sensa ya mwaka huu unatupeleka katika usahihi ya idadi ya watu kitakwimu, ambayo sasa itatupeleka kuwa na maoteo au mipango yetu vizuri ya kibajeti ya kila mwaka. Lakini ndugu zangu, takwimu hizi zinazohitajika kila mtu kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8 itatusaidia sana katika eneo la afya, eneo la elimu, eneo la miundombinu na kadhalika na kadhalika. Mfano mwepesi, leo tunaambiwa huduma za afya ni bure kwa watoto chini ya miaka 5, wazee zaidi ya miaka 60 na wajawazito. Lakini ukweli hata utoaji wa fedha kwa madawa, yanaweza ikawa fedha inatolewa lakini haiwezi kutosha kwa watu wote kwa sababu ya takwimu sahihi inakuwa ipo kwa muda mrefu. Kwa hiyo leo, ndugu wananchi wa wilaya ya Ubungo hususan na jimbo la Kibamba, ninawaomba sana mjitokeze kuhesabiwa tarehe 23 mwezi wa 8. Kila mmoja awepo nyumbani kwake, lakini asiwe peke yake, awepo na familia yake yote. Wataalamu wetu watafika katika makazi yenu ambao watakuwa na mafunzo mazuri na uelewa juu ya madodoso yatakaowafikia. Mnaweza mkaambiwa madodoso ni marefu sana, lakini yanaeleweka. Shiriki kutoa kila sababu ya maelezo ambayo utahitajika kuyatoa, uyatoe ili yaweze kusaidia katika mambo mengine mbalimbali. Lakini ndugu zangu, ziko dhana ambazo nyakati za sensa zinatuletea shida sana. Iko dhana ya udini. Yako maeneo ambayo dini zetu zinaweza zikaona tafsiri mbaya juu ya sensa. Nataka niwaambie kwa kipindi hichi nifurahi sana viongozi wetu wa dini, mashehe wetu, lakini pia na wachungaji wetu, mapadri na maaskofu wamekuwa tayari na wenyewe wanahamasisha kwa kila wakati juu ya siku yetu ya sensa tarehe 23 mwezi wa 8. Lakini yapo makabila kadhaa Hayaelewi juu ya sensa, lakini kwa sasa nimeona kazi kubwa anayoifanya Mama Samia Suluhu Hassan, watu wanaelewa sasa na wana nia njema ya kuona mama anafanikiwa katika azma yake ya kuleta maendeleo ya kweli katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ndugu zangu, nifarijike sana. Ndugu wananchi, mmejitokeza sana kwa wingi, kwa wingi sana. Mimi kama mbunge wenu wa jimbo hili la Kibamba nafarijika kuwaona mmeamka mapema asubuhi katika wito wa muda mfupi kama watu wa media walivyosema. Haikuwa muda mrefu sana wa maandalizi haya, lakini kama mbunge wenu niliona nina kila sababu kwa hali na mali ya kujitoa ili tushiriki pamoja, tuanze kuanzia sasa kuhamasisha sensa. Lakini vile vile ninaamini ofisi yetu ya wilaya chini ya Comrade Harry Dennis James, mkuu wetu wa wilaya, anao mpango madhubuti ambao hautokuwa muda mrefu kutoka leo, ambapo ndani ya wilaya nzima patakuwa na jambo kama hili kubwa la kuhamasisha sensa. Lakini ofisi ya mbunge wenu wa jimbo la Kibamba inatarajia kuwa na ziara ya wiki nzima kuanzia Jumatatu ya tarehe 10 mpaka tarehe 17, mtaa kwa mtaa kwa mitaa yote 47 kuendelea kuhamasisha sensa, lakini sensa inayokwenda na maelezo mazuri juu ya bajeti ya mwaka 22/23. Sensa kwa maendeleo ya watu na makazi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana. Salama salama.
Unatarajia kutembea kwa kilomita ngapi?
Kilomita 5, kilomita 5.
Haya,
Kilomita 5.
Mheshimiwa Kaina.
Naam.
Naona upo fiti.
Tuko vizuri mno.
Uvivu siutaki tena. Na uvivu siutaki tena. Na uvivu siutaki tena.